Pengine tutegemee kolabo mwishoni mwa mwaka huu kati ya LAVALAVA na ZUCHU, kwa hiki ambacho LAVALAVA amekiandika baada ya kumtakia heri ya kuzaliwa ZUCHU. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa LAVALAVA ameposti picha ya ZUCHU, alafu kwenye caption ameandika happy birthday ZUCHU, ile nyimbo yetu muda wake ndo huu, alafu ameweka emoji za mikono na kumaliza kwa kuandika long life. So nadhani umeona hiki ambacho LAVALAVA amekiandika baada ya kumtakia heri ya kuzaliwa ZUCHU. Amesema kwamba ile ngoma yao muda wake ndio huu. Sasa kuna mawili, yawezekana tayari ngoma imetengenezwa inasubiria muda wa kutoka, au huu ndio muda sasa wao kuingia studio na kuandaa kazi ya pamoja. Yawezekana ikatoka mwishoni mwa mwaka huu, lakini pia ikawa ni mwanzoni mwa mwaka, kwa sababu mara nyingi kwenye kufunga mwaka pa wasanii wanaachia ngoma nyingi sana, ni ngoma ambazo wanafungia mwaka. Lakini pia kwenye kuanza mwaka Januari hapo utakuta pia wasanii wengi wanaachia kazi ikiwa ni kufungua mwaka. So kufunga mwaka kunakuwa na kazi nyingi, lakini pia kwenye kufungua mwaka kazi pia zinakuwepo nyingi. Kwa kazi ya LAVALAVA na ZUCHU yawezekana ikatoka mwishoni mwa mwaka huu au ikatoka mwanzoni mwa mwakani. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kazi yao itakuwaje, na bila shaka itakuwa ni bonge moja la ngoma, kwa sababu kwanza LAVALAVA na ZUCHU hawana kolabo ya pamoja. So hii inakuwa ni kazi yao ya kwanza wakiwa pamoja. Unafahamu uwezo wao wa kuandika, uwezo wao wa kucheza na sauti, wote wawili ni mafundi kwelikweli. So bila shaka itakuwa ni bonge moja la kazi. Niambie ni kwa jinsi gani pengine unaitamani kuisikia kolabo ya LAVALAVA na ZUCHU. Tuambie mtazamo wako, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.